Call me the mic queen, Pam D, Pamela Dapper, da, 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 da. Ah, yeah.
For you, God, for you, God, special for you, God, give you every day. For you, God, for you, God, special for you, God, give you every. Nakupenda wangu mpenzi, navyokupenda wangu mpenzi, nakupenda wangu mpenzi, navyokupenda wangu mpenzi, na kingine haramu siwezi kuficha we wangu, hayo maji ya dhahabu ndo mate unipayo kwangu, nipe vyote my baby, hapo sinipe haramu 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 haramu, chini ya coconut tree nimechili mimi na we na hii mama for me, me I give you for free. Okay mama they listen, wale listen to me, shika ki endesha gari. For you God, for you God, special for you God, give you every. Nakupenda wangu penzi, navyokupenda wangu.
Minasurubisha prapa na kaza kwenye ngazi nazopanda ya kaza kwenye kazi nawe kazana kazana na mimi sitashindwa tu kukazana kazana kaza kwenye kazi nawe kazana maisha tafu inabidi mimi nawe tukupambana.
Mensen Selecta, you killing it.
Yeah, karibuni tena wapenzi watazamaji katika exclusive interview, na leo ninaye mmoja kati ya maproducer ambao wanafanya vizuri hapa Tanzania. You know who's that? So usibanduke kwa sababu bado naendelea kufahamisha mtu huyo ni nani. Ila kumbuka tu katika hii exclusive interview wanaotoka hapa ni Global Publishers, wachapishaji magazeti pendwa hapa Tanzania, nikimaanisha Risasi, Uwazi, Ijumaa, Ijumaa Weekend na Champion. Ila tu jinsi ya kutupata basi tembelea www.globalpublishers.info. I go by the name of Pam D, Pamela Unique Dapper. You can call me the Mic Queen. Ah, yeah.
Bwana champion.
Champion Jumamosi.
Champion Jumamosi.
Ndiyo, Champion Jumamosi, kuna kitu kipya kimeingia sokoni. Achana nacho, ni balaa. Ni gazeti la Champion ambalo sasa linatoka na siku ya Jumamosi. Lina stori na makala kibao za uchambuzi wa michezo ndani na nje ya nchi. Champion Jumamosi linakuletea mfululizo wa makala za Twenzetu Brazil, ikiwa ni kupata mchakato mzima wa kombe la dunia mwaka huu, uchambuzi wa makala za kimataifa, wanasoka na wasanii wa zamani waliotamba na kutoweka, utawasoma ndani ya Champion Jumamosi, na bila kusahau hadithi za kusisimua zipendazo. Kumbuka sasa Champion ni kila Jumatatu, Jumatano, Ijumaa na Jumamosi.
Yeah, producer ambaye namzungumzia siku ya leo ambaye tuko naye katika exclusive interview ni Mensen Selecta kutoka D Fatality International Music. Ah, yes, nakwaje boss?
Poa poa.
Ah, okay, karibu sana katika Global TV Online. Tunaamini kwamba Watanzania wengi wanatamani utiririke kuhusiana na vitu mbalimbali kuhusiana na wewe, maisha yako. Huwa nasikia kuhusiana na D Fatality International Music, pia nasikia kuhusiana na H2O. Vipi kuhusiana na D Fatality International Music pamoja na H2O, nini hapa ndani yake? Au umemaanisha nini kuhusiana na hivi vitu viwili?
Ya, unajua kuna vitu viwili tofauti, D Fatality Music na H2O Music ni ziko yani ni ziko chini ya mtu mmoja, lakini zinatofautiana. D Fatality Music ni studio ambayo yenyewe ina deal na masuala ya kurekodi tu basi. H2O Music ni label ambayo yenyewe ina sponsor, manage, push muziki wa wasanii ila haifanyi muziki wowote. Kwa hiyo H2O Music kwamba msanii anaweza kwenda ndani ya H2O Music ila sio lazima afanye kazi kwa Mensen Selecta, bali anaweza kufanya kazi kwa Machachari, kwa Mwana Gangster, kwa Maneke, kwa nani, vitu kama hivyo. Yeah.
Ila akawa anasapotiwa na H2O.
Yeah, yani H2O ina manage wasanii, ni label. Yeah.
Wewe ni producer alafu unaimba. Kwa hiyo kama ulivyosema mwanzoni kwamba kwanza ulipokuwa mdogo ulikuwa unaimba na pia baadaye ukaja kuwa producer. Ni nyimbo zako, ni nyimbo gani ambayo umefanya wewe ukahisi kama da, mimi kama Mensen mwanangu hapa nimetoboa kwa sana?
Nyimbo ambazo nilizo produce au nyimbo nilizoimba mwenyewe?
Nyimbo ambayo uliziimba wewe mwenyewe ambazo sio wewe ulizozifanya wewe kwa kwako mwenyewe.
Nyimbo zipo nyingi ila ambazo zimeweza Watanzania kusikia na kumsikia Mensen Selecta ni nyimbo kama nne, lakini Kuna zaidi ya album kama tatu store ambazo nyimbo za Mensen alizifanya nyingi sana, pamoja na wasanii wa hapa Tanzania na wengine wa nje. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi ambazo nazikubali kabisa zilizotoka, ingawa nyimbo nilizoachia, nakumbuka mwanzo niliachia kuna nyimbo inaitwa Nyamu Nyamu, nikaachia nyimbo inaitwa Kiss My Hand, kuna track nikatoa inaitwa Carola ambayo nilifanya version, nilifanya kama cover song ya marehemu Remmy Ongala, na sasa hivi nimeachia track nyingine mpya ambayo inaitwa Boya Boya.
Okay.
Mtanzania, Kitanzania, habarika. Global Publishers, magazeti bora, Jumatatu Championi, Ijumaa Wikenda, Uwazi Jumanne, Jumatano Risasi, Championi Alhamis ni Amani, Ijumaa Championi, Jumamosi Risasi, Championi haikosekani. Mtanzania wa Kitanzania, hakikisha unahabarika na Global Publishers, Global Publishers.
Vipi kuhusu maproducer wengine ambao tayari ni malejendari, kwa mfano P-Funk Majani pamoja na Master J? Wewe unawazungumziaje watu kama hao tayari ambao umeshawakuta katika game ya producer?
Ya, unajua ni sawa sawa, siwezi kuwazungumzia sana, lakini unajua siku zote father father, kwa sababu wale walianza na wale ndo walituinspire sisi kuwa maproducer.
Baba ni baba.
Means kwamba Tanzania tungekuwa wale wasingekuwepo, sidhani kama Mensen Selecta angekuwepo. Kwa hiyo wale watazidi kupata heshima yao miaka yao yote, hata wafanye vizuri wakifanya vibaya, tayari Majani alishakuwa Majani na Master J alishakuwa Master J.
Yeah.
Yeah.
Okay. Je, kuhusiana na kazi ambayo unafanya, tunaamini pia uproducer ni kazi kama kazi nyingine ambazo wanafanya watu wengine. Je, ni changamoto gani ambayo umekutana nayo katika muziki au katika biashara yako ambayo unafanya ya producer?
Changamoto ziko nyingi kwa sababu hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa katika biashara lazima kuwe kuna changamoto nyingi sana ambazo zinatokea. Ya, zipo kwa wasanii, umeona, sometimes kwa producer, kwa fans pia, kwa changamoto zote.
Inasemekana wewe ni mpole sana, vipi kuhusu hili hapa na kwenye kazi zako inakuaffect chochote?
Ya, mimi na imani kwamba upole wangu mimi na ukarimu ndio umefanya niwasaidie underground wengi na kuweza kuwachipua ma underground kadhaa katika muziki wa Tanzania.
Hivi katika vitu ambavyo katika yani safari yako ya maisha hadi kufikia hapo, unajua you are a star man. Alafu ni kitu gani ambacho unaweza kusema da, katika maisha yangu ya kukua kua hadi kufikia hapa, mimi kwa kweli kitu siwezi kukisahau? Unaweza kusema da, hizo vitu kwa yani kitu chochote ambacho wewe kila siku kipo unasema, unaweza kukaa na washikaji ukawa unapiga nao story ukasema da, hii hapa ni noma, haisahauliki kabisa katika memory zangu.
Kitu cha kwanza ni kimoja ambacho mpaka sasa hivi kishafanyika na najitahidi, ni vitu viwili ambavyo vishafanyika na najitahidi kufanya kitu kingine ambacho kitakuwa cha tatu ambacho nasubiria kwenye life yangu.
Okay.
Kitu cha kwanza nilikuwa nahitaji, yani mimi malengo yangu ni yani sijui nisemaje, ila labda ningesema kitu cha ni vitu viwili, ni kuchukua tuzo ya KTMA kwa sababu mziki nilikuwa natengeneza, na I mean kwamba tuzo ya KTMA nilipoipata sikuwa na studio maalum kwamba Mensen alikuwa ana studio maalum, yani kwamba hii ni studio, nenda studio kwa Mensen Selecta, bali kazi zote tuzo, yani kazi zote zilizofanyika kabla kupata tuzo, baada yani kabla sijapata tuzo, zilikuwa zinafanyika nyumbani, ilikuwa ni sitting room kwa wazazi wangu kabisa, ni sebuleni, kwamba kuna friji, kuna jiko, kuna nini, kuna movie ya wanapita ya na madirisha kwamba sio ni aluminium ya kisasa, ni madirisha ya nyavu.
Okay. Yeah. Okay. Watu wanapita kila saa na biti bado linagonga.
Unaona, kwa hiyo gari, pikipiki zikipita nje, watoto wakicheza, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya kazi kwa mazingira ya tabu, nikijitahidi kwamba na mimi nitoe muziki mzuri. Na pia nilikuwa sina vifaa kama producers wengine walikuwa nazo, kwamba nilikuwa sina monitor speaker, umeona, nilianza mimi sina sound card, umeona, nilikuwa na mic zenyewe zilikuwa za kuazima azima hivi na hivi. Kwa hiyo nilianza kwenye mazingira magumu sana. Kwa hiyo kazi zote nilizofanya, zilizotoka, sijui ya Soma Tanzania Chukua Time,
Hivi ni kazi gani hizo ambazo umefanya wakati uko katika studio ya Moses MA?
Burula, Chapia, Chukua Time, nyimbo ya Solo Fame, nyimbo ya Country Boy ile ya Mateso alofanya na Lina mdogo mdogo, nyimbo ya Sheta na Rich Mavoko, nyimbo nyingi sana, ni nyimbo zote za nyuma nimefanya katika mazingira hayo.
Ipi?
Kwa hiyo ni kitu ambacho sio rahisi kukisahau, kwa sababu najivunia kwamba nilipata tuzo ya PTMA nikiwa katika mazingira magumu kufanya kazi. Hiko cha kwanza.
I see. Okay.
Kitu cha pili ambacho ni kikubwa ni ndoto yangu, kwa sababu nafanya kazi, nilikuwa nafanya kazi kwa juhudi nikitegemea kwamba siku na mimi nije kuwa na ofisi yangu mwenyewe kujitegemea. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu amesikia kilio changu na kukiona kwamba Mensen Selecta nimejenga studio Fatality Music, iko studio ya ghorofa moja, ambayo ni mafanikio ya muziki. Kwa hiyo ni kitu ambacho nachojivunia, ambacho siwezi nikasahau katika maisha yangu, kwa sababu ndio maisha niliyochagua mimi kuyafanya. Wewe sweet girl, sijemaliza mwenzako, sijemaliza wenzako, onyesha maringo mawe, hata akisema let you go, let you go, ka ka kanyaboya.
Bwana huyo ndo Mensen Selecta, producer kutoka Fatality International Music. Ila kumbuka kwamba wanaotuweka hapa ni Global Publishers, watayarishaji wa magazeti pendwa hapa Tanzania, na maanisha Risasi, Uwazi, Ijumaa, Ijumaa Weekend na Champion. They call me the Mic Queen, Pam D Pamela Unique Dafa. You can call me Pamela Dafa.
Minasurubisha prapa na kaza kwenye ngazi nazopanda ya kaza kwenye kazi nawe kazana kazana na mimi sitashindwa tu kupambana kazana kaza kwenye kazi nawe kazana maisha tafu inabidi mimi nawe tu kupambana.
Mensen Selecta, you killing it.